Dada, kwani unaniacha?
Naondoka mdogo wangu, ili upate fursa wewe ya kukamilisha ile zoezi letu.
Koma tena, koma mara moja. Nuru, umekuja kumchukua mdogo wako hapa, lengo la kwenda kumuuza.
Unawezaje kuzungumza maneno kama hayo? Eti nitafutie mwanamke. Ina maana unifai?
Kwa kweli dada yako anapata tabu sana. Nilimueleza hiyo ndoa haikufai mwanangu, lakini akasema mimi lazima niolewe tu.
Changamoto inakuja, babako sina uwezo wa kuzaa.
Mbona hili jambo nataka kuwa serious sana?
Na nikapenda mwenyewe mikono, basi haina jinsi, nimwache kama alivyo.
Na wasiwasi sana kwa sababu toka alivyotoka jana mpaka leo hajaonekana, si kawaida yake.
Yaani mimi safari kwa mama mdogo, yaani niende kwa haraka sana ili nikafagilia kaburi la marehemu mama, labda hizi ndoto zitanipungua.
Dada, yaani mimi nitembee na shemeji?
Ndio, nahitaji utengeneze mahusiano na shemeji yako.
Jamila mimi namjua. Jamila namjua anaruka ukuta mara ngapi?
Shemeji, kuna nini?
Shemu mdudu.
Ina maana unaamini mawazo yako, si ndio?
Hii mechi ishie hapa. Lazima iendelee mpaka fainali, si unaelewa? Nimeshinda kwenye mapenzi na wewe, nakupenda. Yaani nakupenda, yaani hapa sisiki siambiliki.
Na ikiwezekana uweze kubeba ujauzito mdogo wangu, ujifungue mtoto wa jinsia yoyote, mimi nitampokea.
Alokuambia ana shida na mtoto ni nani?
Umetembea na shemeji yako?
Ukiendelea kuwa mkaidi, nitamwambia mkeo. La sivyo, tuendelee kuwa na mahusiano.